And of course jana tulipiga story na Dulla Makabila akasema kwamba alikuwa studio wakati tukio la Manara na Zailisa linatokea, na anasema kwamba aliandika verse kali sana. So ni kweli ngoma yako imekuwa inspired na tukio hilo hapo, au taarifa hizi hapa zina ukweli kwa kiasi gani? Kwa sababu watu wengi wanaona kama Dulla kaamua kupita na upepo na vitu kama hivyo, si unanielewa? So hiyo ni ngoma ambayo yeye anasema kwamba wakati Zailisa na Manara wanagombana, yeye alikuwa yuko zake studio. So idea ilikuja mara baada ya kuona taarifa zimetokea mtandaoni na ngoma imekuwa inspired na kile ambacho kimetokea, au imekuwaje?
Msema kweli mpenzi wa Mungu, na nafikiri miongoni mwa vitu ambavyo watu wananipendea mimi ni wanasema sana ukweli bila kujali nitamfurahisha nani au nitamkwaza nani. Arudi Uswahilini, kiukweli sio ngoma ambayo ilikuwepo, haikuwepo kabisa, hata sikuwa na wazo la kutoa wimbo kama huo, lakini nilitoa kutokana na situation ambazo zinaendelea eka eka kama unavyojua, na mimi ni msanii. Unapokuwa msanii unakuwa ni kama vile unawatumikia mashabiki zako. Kwa hiyo nilivyohisi mashabiki zangu kuna kitu wanatamani kusikia, kuna wimbo wanatamani kusikia, nikaona DM nyingi, simu nyingi, nikasema basi ngoja, kwa sababu nina talenti kubwa ya uandishi na huwa napenda kuwafurahisha mashabiki zangu na The Switch mkiwemo, nikasema acha basi nifyatue. Kweli nikamwaga maji, na hapa ninavyozungumza na nyinyi nyimbo iko namba 5 on trending.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.